Miaka ambayo kwetu sisi imekuwa na mafanikio kama klabu ya Yanga. Katika hiyo miaka mitano tukiwa tunaumalizia huu mmoja, tumechukua taji la ligi kuu mara mbili, lakini pia na Azam Sports Federation Cup mara mbili. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa, lakini litakuwa linaambatana na matukio mengine mawili ambayo ni muhimu sana pia kwetu sisi na SportPesa. Kwenye meza kuu natambua uwepo wa rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Injinia Hersi Said akiambatana na makamu wake Arafat Haji, lakini pia pamoja yupo mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Senzo na mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga Bwana Simon Patrick. Hawa ni kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia kwenye meza kuu yupo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Bwana Abbas Tarimba mheshimiwa, na yeye pia kwenye meza kuu ameambatana na mkurugenzi wa sheria wa SportPesa Bwana Oscar Kizuguto. Lakini pia ndani ya ukumbi tunao watendaji wa klabu ya Yanga, lakini pia tunao wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Namuona ndugu yangu Haji Mfikiwa, mkurugenzi wa fedha, lakini pia wajumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai, namuona yuko pale, Rogers Gumbo, Bwana Muniri pamoja na Bwana Gerard Kihinga. Karibuni sana na watendaji wengine wa klabu ya Yanga ambao mko hapa na wa SportPesa, karibuni katika tukio hili. Baada ya utambulisho huo, tukio la kwanza kubwa ambalo linakwenda kutokea ni tukio la kurenew mkataba wetu sisi na kampuni ya SportPesa. Tukio hili pamoja na historia fupi niliyoizungumza, mwendelezo wa kile ambacho SportPesa walikifanya ndani ya klabu ya Yanga kwa miaka mitano iliyopita, na sisi kama klabu ya Yanga tumeridhika na huduma, na wao kama SportPesa wameridhika na huduma ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo kwa pamoja tumejadiliana na kuona kwamba tunaweza kuendelea na ushirikiano huu mzuri na wenye manufaa. Tukiwa katika mwaka wa mwisho wa mkataba wetu na SportPesa, tumeweza kuwa na mafanikio makubwa ambayo nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Tumecheza michuano yote ya ndani bila kupoteza mchezo. Haikuwa rahisi hivyo. Nyuma yetu walikuwepo SportPesa kama wadhamini wakuu, lakini walikuwepo pia wadhamini wengine. Lakini kwa maki hiyo SportPesa wana kila sababu ya kujivunia kwa klabu ya Yanga, na sisi kama klabu ya Yanga tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wa SportPesa katika klabu yetu, especially kwa msimu huu ambao umekuwa na mafanikio makubwa. Sasa naomba makabrasha kidogo yaandaliwe kwa ajili ya kusaini huo mkataba, alafu tutakuwa na maelezo Kutoka kwa pande zote mbili, kwa maana ya Young Africans kama mdhaminiwa na SportPesa kama wadhamini, na baada ya hapo tutakwenda kwenye matukio mengine ambayo